Sasa kwa mjambo nyote, kwa wale ambao mnafuata Dr. Wilson Swahili Channel, karibu tena kwa siku ya leo, na nataka nisema asante kwa nyote ambao mnaangalia video zangu, alafu tena mumesubscribe pale na mnashiriki hizo video na watu wengi sana. Yaani huu ulimwengu wa dijitali saa hii kuna competition kubwa, kuna mashindano mengi kwa mitandao na kwa YouTube, na hasa sana kwa wale pia wanaotoa ujumbe na habari kama hizi. Kuna waganga wanazungumza hapa, kuna watu wachawi wanazungumza hapa, kuna watu wa kawaida tu walio na knowledge tu ya kawaida wanazungumza hapa, na kuna watu wa kiroho pia wanazungumza hapa. Sasa kupita kwa hii mambo yote na competition hizi, wewe umechagua kwamba utakuwa unaangalia Dr. Wilson Tayo Swahili Channel, na kupongeza na nakuombea Mungu azidi kupatia hiyo neema, azidi kupatia nguvu ya kunitazama na hata data zako ziongezeke. Mungu akubariki. Leo nitazungumzia kwa muda mfupi habari za maji ya mvua. Niliwaambia kuna maji ya bahari, kuna maji ya mto, kuna maji ya ziwa, kuna maji ya mvua, kuna maji yanayotokana nasi. Sasa kuna maji aina mbalimbali, hayo maji hayafanani. Alafu jambo la pili, hayo maji yana kazi tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Sasa ni lazima muelewe kwamba maji si maji tu. Maji yanaweza kuwa ni maji, lakini yametengenezwa kwa kusudi fulani. Sasa leo nataka nizungumzie habari za maji ya mvua, na pia nitazungumza jinsi yanavyonyesha siku ya Jumapili ina kazi gani, siku ya Jumatatu ina kazi gani, mpaka siku ya Jumamosi. Sasa mvua inayonyesha siku ya Jumapili, maji yale ukiyavuna, naamini kwamba nimeshafundisha vile unatakana kuvuna maji ya kiroho. Unafuata sheria ambazo nitakwambia. Ukifuata hizo sheria utakuwa umevuna hayo maji kiroho, kwa sababu jambo unapolitii sheria zake za kiroho, basi unaanza kulifanya lile jambo linakuwa la kiroho. Sasa jambo la kwanza, mvua inaponyesha na unataka kutumia maji ya mvua kwa masuala ya maombi, mambo ya kiroho, usichukue chombo ukavuna maji ukiwa umeweka chini. Namba pili, jambo la pili, usivune kutoka kwa nyumba, usivune kutoka kwa kitu chochote. Unatakana kuvuna hiyo maji kutoka kwa mawingu direct. Alafu jambo lingine, usiweke chombo cha kuvunia chini. Chukua kitu kama meza ya mbao, alafu uweke pale, uweke hiyo chombo juu, ndio ianguke kutoka kwa mawingu. Ikianguka pale, yale maji yatatona pale, ndio yale maji yako. Wachana maji mengi, yale yataingia pale ndio yako. Kuna wakati mvua inaweza nyesha ikaingia nyingi, kuna wakati ikaingia kidogo, lakini hiyo ndio maji yako. Sasa jambo lingine ambalo uangalie, unapovuna maji haya ya mvua na unataka kuyatumia kwa masuala ya kiroho, mwenzio nakuambia hivi, usichukue chombo cha plastiki ndio uvune nacho, la hasa, wala chombo cha chuma ama mabati. Chukua chombo cha kioo kama vile maglasi zile za kupasuka zile, kama ni beseni ya glasi ama ni sahani ya glasi, na isiwe na maua yoyote, iwe tu transparent, iwe tu peke yake, isiwe na rangi yoyote, iwe tu plain kama glass. Sasa ndio utaweka pale, alafu ndio utavuna nayo. Ukishafuata hilo, tayari hayo maji yameanza kuwa ya kiroho. Jambo la pili, ukishayavuna yaombee, yahusishe na Mungu. Ni maji tu unatakana uyaombe, uyaweke mbele za Mungu kwa kusudi ambalo unaenda kutumia, ndipo yale maji yanaweza kuwa ya baraka. Hii ndio siri ambayo sisi tunafanya, na watu wengi wanasema na mnatumia maji, mnatumia nini? Na wewe usitumie kile unataka. Sisi kama tutumia maji na maji inafanya kazi kwa watu, wewe unafungisha watu siku 20, unafungisha watu, lakini ndoa imekataa. Mume na mke wamekuja kwangu kwa wiki moja, nimewapa maji, wameenda wamemwaga maji yao, wamechanganya, wameoga. Wakishaoga sasa wamerudi pamoja na hiyo milango yao imefunguka. Sasa wao watafuata nani? Wewe unaniambia oh, natumia. Kumbuka mimi Daktari Wilson Tayo niko hapa kwa kupeana suluhisho, mwelekeo na jibu la maisha, kulingana vile napokea, kulingana vile Mungu ananijalia na karama niliyopewa.
Mimi sitafuti uganga wala giza kule, uchawi, hapana. Mimi nakupatia maarifa sawa sawa na karama ambayo nimepewa, na haya maarifa yote yanasukumwa yakiungwa mkono na neno la Mungu. Na ndiyo maana unaona katika kinywa changu siwezi kutamka maneno machache bila kutamka Mungu ndani, kwa sababu nimeshafanyika part of that, nimekuwa sehemu ya hiyo. Sasa mimi ni mtu ambaye nimekueleza, unaomba Mungu, una dedicate maji yale, sasa yatakuwa kiungo. Maji yanayoonyesha Jumapili unaweza yaomba, ukayaoga, ukayatumia kwa kuoga, ukayatumia kwa kujitakasa, ukatumia kujiondoa katika nguvu za giza ambazo zinafuatanga watu, ndoto mbaya, vitu ambao watu wanaotaota. Unaweza tumia ile maji ukiomba na kuoga, hiyo maji itakusaidia, Mungu atakuondolea vile na tena ni maji ya miujiza. Siku ya Jumapili unaomba amani, unaomba miujiza, unaomba mambo yatendeke. Yesu alifufuka Jumapili, na hivyo utukufu mwingi unatokea siku ya Jumapili, na ndiyo siku ya kwanza ya wiki. Na maandiko yanasema siku ya kwanza ya Jumaa, ambapo ni Juma, siku ya kwanza. Juma maana yake ni wiki. Siku ya kwanza ya juma, basi Mariamu na Magdalene na Amani na walienda kaburi wakapata mwili hauko. Alfajiri mapema, hayupo hapa. Wakatokewa na malaika wakaambiwa amefufuka, mbona mnatafuta aliye hai kati ya wafu? Kwa hivyo alifufuka, hayuko. Sasa hilo ni jambo lenye lazima wapendwa mjue kwamba alfajiri Jumapili ni siku ya miujiza na mambo mengi, na ndio maana unaona utaalamu wa makanisa ya kiroho mwingi miujiza na mambo nini wanaombea watu siku ya Jumapili. Maji ya Jumatatu pia unaweza kuyaoga kwa ajili ya kuona maono na pia kukuondolea uchafu wote na pia kukutakasa na pia kukuletea memory. Kama kuna watu ambao mnaota na mnasahau, ama ni mtu wa kusahau sahau kila wakati tu, hata jambo la nile lisilofaa pia umesha sahau. Oga hiyo maji, oga hiyo maji ya Jumatatu. Na pia maji ya nazi pia ni mazuri kuiosha kila wakati, wakati ambapo unasahau sahau vitu alafu unataka kukumbuka. Alafu pia jambo lingine nitawashauri, ogesheni watoto wenu wa shule maji yale, na pia maji ya nazi waosheni sana, ili waweze kukumbuka vitu ambao wanasoma shuleni. Wachawi ni wengi, warogi ni wengi kule kwa mambo ya shule, na ni vizuri kuangalia. Jambo lingine ambalo ningetaka kusema ni habari za maji ya Jumanne. Maji ya Jumanne pia yana mwelekeo mkubwa sana, hasa sana kama unataka kuanzisha jambo, unataka kuanzisha nyumba, unataka kuanzisha jamii, unataka kuanzisha biashara, unataka kuanzisha safari ama mpango wa kwenda ng'ambo, yani transition katika kitu yoyote yenye unataka kuanza. Maji yale ni mazuri kwa kuanza nayo. Unaomba nayo, unaoga yale maji wakati unataka kuanza jambo. Sana sana itakusaidia. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Na Jumatano maji yake unaweza kutumia sana sana kama wewe unataka kuona maono, unataka macho ya kiroho, unataka kupata ufunuo, unasoma maandiko upate ufunuo, unataka kupata ufunuo, unataka kutimiza wajibu kama vitu kama maono, vision, dreams na vitu kama hiyo. Uwe sharp katika masuala ya kiroho, ideas pia ziweze kuja. Unataka ideas, hata kwa Kiswahili mimi sijui neno idea, lakini nitakwambia wale ambao mnajua mnipatie hapo kwa comment, niambie hapo chini kwamba idea kwa Kiswahili ni nini. Hiyo itanifanya nitakuwa na grow. Hasa sana nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, mnipatie hiyo meaning ya neno idea. What is an idea? Idea ni nini kwa Kiswahili? Sasa ukitaka mavumbuzi, sijui ndio hiyo mavumbuzi mengi ambayo unaweza kuvumbua mambo mazuri yanayoweza kusaidia. Sasa Wednesday, Jumatano ni siku mzuri. Alhamisi ni siku ya kuoga maji ambayo umepata Alhamisi, yatumie kwa mipango ya maombi ya pesa, maombi ya biashara, maombi ya kazi, maombi ya kwenda ng'ambo, maombi ya mipango ya maendeleo ya maisha. Kwa sababu Alhamisi ni siku ya kufanikiwa, ni siku ya kufaulu maishani, na utoaji mwingi ama ubadilishanaji mwingi wa hela katika dunia hii ambayo tunakaa, wingi katika mataifa mengi ya hela za maana kubwa kubwa zinafanyika siku ya Alhamisi. Sasa siku hiyo ni siku ya kufanikiwa.
Sasa ni vizuri unaoga hiyo maji, unatumia maji kwa masuala ya pesa. Omba na ATM, omba kwa akaunti yako, omba Mungu akusaidie ili ziweze kupata pesa na hizo pesa zifanye mambo ya maana maishani. Alafu Ijumaa ni masuala ya upendo. Maji ya Ijumaa tumia kwa kurejesha uhusiano, tumia kwa kufanya uhusiano, tumia kwa mambo ya uhusiano, mambo ya uhusiano wazazi, uhusiano watoto, uhusiano marafiki, uhusiano na mke, uhusiano mume, mambo yale ya uhusiano unatumia kutumia ukiomba hiyo maji. Alafu Jumamosi ni maji ambayo utatumia katika hukumu za maisha. Pengine watu wananini, unataka kuwatupia kurudisha mishale ambayo umefanya na unataka kutumia maombi ya maji. Sasa maji yale ndiyo yanatumika siku ya Jumamosi. Nimeshakusaidia kwa haraka haraka, kwa juu juu tu ile mambo unaweza fanya na maji yenye umepata siku ya Jumapili mpaka siku ya Jumamosi. Sasa nitakuja kufundisha namna ya kutumia hiyo maji. Manake namna ya kutumia iko tofauti. Wengine mtatakana kuoga, wengine mtatakana kuoga saa fulani, wengine mtatakana kuitumia saa fulani na kuoga saa fulani na kunawa, wengine mtataka kuchanganya kitu kingine. Sasa iko mambo mengi, mtu wa Mungu, ambao inatakana ujifundishe. Sasa asante kwa kusikiza video zangu, na nataka nitumie huu muda kwa hii channel niwakaribishe kwenye mkutano wetu mkubwa wa Injili utakaofanyika Mombasa Likoni, hapo katika uwanja wa nyuma ya Sinai hapo. Takuwa hapo na watu wa Mungu kutoka Nigeria, takuwa na Boni Mwaitege. Wakati uliopita nilikuwa na Rose Muhando hapo, lakini this time Mungu amenijalia nitakuwa na Boni Mwaitege, atakuwa akihudumu kwa nyimbo hapo, na waimbaji wa Kingdom Champion Ministry watakuwa hapo pia wakiweza kuleta huduma mbalimbali. Watu wa Mungu watakuwa hapo, na tunataka uokoke, tunataka tukuombee, tunataka tukubariki. Karibu, karibisha kila mtu katika maeneo za Likoni, karibisha kila mtu maeneo za Mombasa. Wale walio na matatizo mbalimbali waelekezeni katika hiyo mkutano tarehe 1, 2 na 3 mwezi ujao, tutakuwa pale. So Mungu awabariki. Mnakaribishwa kwa kanisa letu Kingdom Champion Ministry. Tuko hapo nyuma ya Mount Sinai, nyuma ya hiyo ofisi ya vijana. Tuko hapo, imeandikwa Kingdom Champion, kanisa kubwa la mabati ya blue. Utaingia hapo utatupata, tunamnyenyekea hapo, tunamtafuta Mungu. Jiunge na sisi tuone tubadilisha maisha, tuone Mungu anapanga nini kutupatia uzima milele. Amesema tumwabudu. Asante, karibu tena, tukutane kwa video ijayo. Mungu awabariki.